Tayari sasa
Kata tu.
Watoto wa kike, bana ba Mpachi. Kijiji, village. Village.
Tumia video tu, achana na
Marafiki wa marehemu, marafiki. Marafiki. Marafiki wa marehemu. Wajukuu, wajukuu, Bakolo. Wajukuu. Watoto, watoto, watoto. Watoto.
Karibu kwa neno. Baada ya hapo kijiji kikae tayari.
Enu malelo. Hivyo. Malelo longe. Hivyo. Familia yaba yakweta nano iyo cha hotuba wapela kwanza na marehemu. Na bibi tu ya watu bose tabashiye. Na batu bacho ngando bino bakyotaka bamanye ilelelo batenda baolela suku chinga. Eno eno twataka tubwele batu bamanye. Jamaa ya Basombo yatenda nibo eno elelo yolelwa muda wa yenga. Yaani lusuku lwa ntoba mweke yenga. Ilo tu mwaka ngando. Lusuku lwa ntoba nafikiri lwa tarehe 23 kama shadangani tarehe 23 za uno mwezi, lusuku lwa ntoba ilo tu mwaka ngando. Na familia yakanya sana na yaendeleishwa omona bino bitatu bika bamanga yelecha ndugu yetu. Natu nalo lusuku kama abe chatubatelecha longe twabete bino bitole mwaka eno ngando. Enu malelo. Malelo longe.
Amen. Hayo yamezungumzwa, sisi hatutafuatana nayo, tunaenda na kijiji kwa hiyo tunatoa taratibu wa kwenda nao malaloni. Wachungaji wanatangulia, sanduku linafuata, waimbaji wanafuata, na wengine wote tunafuatana moja kwa moja, tunaenda malaloni. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe tuweze kusikilizana, tuwe tayari kupeleka ndugu yetu, maana ni siku yake ya mwisho kupeleka mwili wake, tuupeleke kwa heshima na taadhima, ili afike mahali husika tuweze kumwacha pale. Kwa hiyo niombe watu wawe tayari kwa hilo, ili tuweze enda kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante na shukrani kwa uweza na nguvu zako ambao umetuwezesha Mungu, ambao umetupa nafasi ya kufanya ibada hii kwa muda huu na saa hii, Baba Mtakatifu. Zaidi ya yote, tunaomba amani yako itutangulie mahali tuendapo, katika jina la Yesu. Amina. Twendeni.
Katikati, katikati, katikati huku. Tupande. Katikati.
Jina lako litukuzwe. Ulisema kila kitu na wakati wake. Tazama tumefika mahali hapa, tunakutanguliza. Uwe pamoja nasi katika mambo yote. Ni ndani ya majina ya Yesu Nazareti nikiomba. Amen.
Amen.
Passage, passage, passage.
Ingele yao, ingele yao. Dogo makini. Bakisano ayo mutabeja sawa sawa. Dogo hicho tele moto. Munde sawa o. Obe dogo na wacha. Dogo na wacha, na wacha.
Lushayamba, lushayamba. Lushayamba. Leta, leta ba lushayamba. Leta jembe.
Saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wasikiayo watakuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndiyo. Nasikia habari za Yesu ambayo amezungumza katika kitabu cha Yohana. Anaenda kuaminisha watu kwamba kuna saa inakuja ambao wafu wataenda kusikia sauti ya Mungu, na wafu wataenda kusikia sauti kwa wale ambao watakuwa walikaa vizuri katika dunia. Saa inakuja, maanake tunaambiwa kwamba muda ndo huu ambao tuko nao wa kuweza kutengeneza maisha yetu, ili siku ile ya watu ukifa uweze kusikia ile sauti ya Mungu. Hauwezi ukasikia sauti ya Mungu kama huku umekufa vibaya, kwa maana saa ambayo umepewa wewe umeitumia vibaya. Saa ambayo tumepewa ya kuishi duniani, tumepewa saa ndogo sana. Sijui kama kila mtu ana masaa ngapi ya kuishi kwa hesabu ya kimungu. Kuna ambao wamalizi saa nzima kuishi duniani kulingana na hesabu ya kimungu. Sasa saa hiyo ndio tunatakiwa sisi tuifanyie kazi, tuikomboe katika maisha yetu sisi, tukienda kumtumikia Mungu, tukienda kumwamini Yesu Kristo katika maisha yetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kuweza kukaa katika taratibu na sheria za kimungu, ndipo wewe utaenda kusikia sauti wakati ile ya parapanda italia. Lakini wewe ambaye utakufa katika uovu, yaani utakuwa na hukumu tu ambao utahukumiwa. Kwa hiyo tunapewa nafasi ya kuweza kujiandaa katika maisha ya baadaye, maana baada ya hapo kuna maisha mengine ambayo tunatarajia kuishi katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Niombe vijana, mna wakati mzuri wa kuweza kujiandaa katika maisha yenu. Maana nini mnaandikiwa kwamba naandikieni vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Nguvu zenu sio za kwenda kubomoa nyumba za watu. Nguvu zenu sio za kwenda kupanda mamimba. Nguvu zenu sio za kwenda kunywa pombe. Nguvu zenu wa Mungu. Ndio nguvu zenu zinatakiwa zifanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunawatakia sana hizo nguvu mzitumie katika kumtukuza Mungu. Amen. Itakuwa inapendeza nikisema mko vijana naona mko vizuri sana. Kwa hiyo wakati ni huu wa kutengeneza maisha yenu ili Mungu awasaidie ile siku ya mwisho mkisikia parapanda. Basi kwa nafasi hii nishukuru.
Hata Biblia inasema.
Naomba Abatera
Wasikalie mambo ya malelo malelo.
Hata Biblia. Tuje
samahani. Taruhusu. Ndio.
Leta besha tupate.
Tunaenda fanya ishara hii kwa sababu mwanadamu alikuja katika mavumbi na mavumbini ataweza kurudi. Kuja mavumbini na mavumbi ataenda kurudi, na Yesu akufufue siku ile ya mwisho katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Ndio watumishi, kisha familia inachukua nafasi. Wamoja wanakaa huku, familia inaweza ikakaa kule inaweka udongo. Wapewe wengine besha.
Kwa familia. Familia
Samahani.
Tupatie kwanza. Tupatie mama kwanza. Patiana kwanza njia.
Tuweke udongo, tuweke udongo.
Leta kibao. Kwa udongo na utarudia kwa udongo.